Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewakashifu vikali baadhi ya wabunge wanaohusika na kueneza habari zisizo halali kuhusiana na hatma ya mswada wa fedha mwaka 2024, akiongoza shughuli za bunge hilo zilizorejelewa hii leo baada ya kuahirishwa mwezi jana. Wetangula alisisitiza mswada wa fedha kuwa chanzo na kichocheo cha ghasia zinazoendelea kushuhudiwa nchini, akieleza habari potovu zitazidisha hali hii.
The mischievous and misleading comments about the fate of the bill upon rejection unfortunately came from some of our own members here. Members continued churning out fake news to the public about the fate of the bill, to the effect that within 14 days it was going to become law, which was false.
And there are people in the country, our voters, who believe that this bill is becoming a law, Mr. Speaker.
The finance bill was the genesis, probably the catalyst of the events that we have witnessed in the country. Continuing to churn fake news about the finance bill is to compound the problem in the country.
And I want to urge the Budget Committee to sit down and look with a tooth comb the budget that was passed and make sure that we remove excess baggage and excess fat from areas that Kenyans don't need money for. Let us not touch issues that are very important to Kenyans.
Na vitoza machozi vilihanikiza anga kukabili waandamanaji walioandamana katika barabara kuu ya Uhuru kuelekea angatua ya JKIA. Kundi hilo la waandamanaji lilijaribu kufunga uwanja wa ndege wakati wa maandamano ya Occupy JKIA, lakini baadaye walikabiliwa na kurudi wakiimba na kucheza mitaani. Huku haya yakijiri, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amepinga taarifa kwamba JKIA imeuzwa kwa mwekezaji wa kigeni.
Polisi waliwarushia vitoa machozi waandamanaji waliokuwa wakiandamana kutoka maeneo ya jiji la Nairobi kuelekea uwanja wa ndege wa JKIA katika barabara kuu ya Uhuru na barabara ya Mombasa karibu na Imara Daima wakati wa maandamano ya Occupy JKIA. Hali ya Imara Daima ilikuwa na fujo kwani waandamanaji walirusha mawe kwa polisi. Kundi la waandamanaji lilijaribu kufikia uwanja wa ndege lakini baadaye walionekana wajifurahisha kwa wingi katika jiji la Nairobi. Aidha, maandamano yalitokea katika barabara ya JKIA takriban mita 500 kutoka kwa uwanja ambapo barabara hiyo isingepitika kwani waandamanaji walikusanyika tangu asubuhi wakifunga barabara kwa mawe na tairi. Jeshi la polisi lilitumia vilipuzi vya kutoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji hao. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alisisitiza kuwa JKIA haiuzwi, habari ikienea kuwa imeuzwa kwa mwekezaji. Aliendelea kusema kuwa ni mali ya umma na ni mkakati ambao utahitaji mchakato kamili wa kisheria ambao bunge litathibitisha.
So anybody who is giving the impression that the airport, Jomo Kenyatta Airport, has been sold is not being factual. It is not true. Apart from just the new terminal that will come up, we want to create Jomo Kenyatta Airport, have part of Mombasa at the port, and have all through to Naivasha.
Aliendelea kusema kuwa kusonga mbele, mamlaka ya uwanja wa ndege wa Kenya lazima ipitie mpango wake wa uwekezaji kwa makini ili kuhakikisha kutakuwa na uwazi katika upanuzi mpya wa uwanja wa ndege. Emma Mwangi, Runinga ya KU.